Tumerejea hapa na tunawapatia hatimiliki zenu. Muwaambie wale walikuwa wanataka kuwabumburusha, leo nyinyi ndio wenyeji, nyinyi ndio mtawabumburusha wao. Na hii ndio furaha ya watu kuweza kufanya kazi pamoja. Leo tuko hapa na mbunge wa hapa, tuko hapa na ma MCA, karibu bunge zima la Mombasa liko hapa, na nawashukuru sana. Mawaziri wamekuja kuwapeana support mawaziri wenzao. Tuko na serikali kuu, na ndio tunasema tutafanya kazi pamoja na yule yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Hii leo tuko hapa tunapeana title za eneo hii ya Mikindani. Nataka tutafanya sherehe nyingine badi na tuweze kukubaliana na MCA Miritini, tutafanya kando na title deed hizi, scheme za Miritini tutazipeana tukienda Miritini, wao wenyewe waweze kuwa na ushahidi ya kwa hili jambo liliweza kufanyika kule. Tukimaliza hapa, through the partnership tuko nayo na serikali kuu, tutapeana title deed za eneo la Chaani takriban watu 700 wengine katika program ya KISIP. Tukirejea hapo, tuko na nyingine maeneo ya Likoni tutaweza kupeana. Kisha kando na hayo, tuko na hii ya tenants at will. My directions to the Department of Lands. Mumesikia kilio cha Wanaganahola, watu wale ambao wako na ardhi kwa karatasi. Tunaheshimu ya kwa ardhi wako nayo kwa karatasi, lakini lazima tuheshimu na wale wako katika ardhi ambao wenye kuwa wako pale. Ni lazima, na haya hatufanyi hapa peke yake. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali kwa watu wa eneo la Junda. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali watu walioko katika maeneo kadhaa ya Kisauni. Na ni kweli mimi kama gavana nilianzisha mazungumzo ya eneo ya Kwabulo, na mimi si wa kuzungumza kwenye jukwaa peke yake. Niliandika na barua na nikaambia serikali kuu, hii ardhi ambayo kwamba ni ya Kwabulo, punguzeni hii bei, na hii bei nyingine iliyobaki, mimi kama gavana wa jiji la Mombasa nimewatafutilia njia watu wale ambao walikuwa ni wa Kwabulo waweze kulipiwa, kisha wao watalipa, wakilipa land rates walipe taratibu taratibu kwa muda wa miaka takriban 10. Na kama tuliweza kwa ardhi za watu binafsi na tuko katika hali ya kuzungumza na wao, kwa nini ardhi ambayo ni ya serikali, serikali isikubali kuweza kumaliza haya mambo ya squatter?
Maeneo mengi hawana hatimiliki za ardhi. Na leo hii nataka niseme kuna tabia ya watu wanaishi kwenye makao yao zaidi ya miaka 20 na zaidi. Anakuja mtu na fake title deed ati ni yake afurushe watu. Siku hii ya leo tunasema mambo haya lazima yakome na watu wote wapewe hatimiliki za ardhi ndani ya Jomvu, wao wanaweza kujimiliki. Leo Mheshimiwa Gavana, nataka niseme maeneo ni mengi, kuanzia Kibarani, Ganahola, Owino Uhuru, Hapa penyewe tulipo Cambodia, watu ni maskota, wako katika athari ya kuondolewa.
Gavana, ulihakikisha na uliwaahidi wananchi wa Miritini na Mikindani ukishirikiana na Mheshimiwa Badi ya kwa utapeana hizi hatimiliki. Kwa wengi waliona ni ndoto na kwa hautofanya, lakini leo twashukuru, twamshukuru Mwenyezi Mungu, twashukuru uongozi wako na ule wa mbunge ya kwa umerudi hapa hapa ambapo uliahidi ya kwa utapeana hizi hatimiliki, na leo tutapeana 1000 TitleDeeds. Thank you very much, Your Excellency.
Ya makazi ni masuala ambayo yako katika rohoni za Wakenya wengi, na maudhui ya mwaka huu yakiwa ni uchumi kakamavu wa miji, miji kama vichochezi vya.